Yo, mimi naitwa Kasamalu, by the way niko na MC Big Chris and leo nina maswali machache lakini nahisi ni exclusive kwako wewe msikilizaji na mtazamaji wa Lokoma TV. Shout out kwa mwanangu Mali Kitemo behind the camera. MC Big Chris, okay my brother?
Sipo, mambo vipi?
Uko poa?
Shwari kabisa.
Kwanza hongera back to back kuwa katika nominees ya tuzo kubwa, jambo zuri. Hongera sana my brother.
Ah, the tuzo za Consumer Choice Awards sio Africa. Yeah, nashukuru Mungu brother, tunapambana.
Okay.
Yeah.
Sawa, nasema ili ushindane vita lazima kwanza wajue wapinzani wako, lakini pia uwaheshimu ili itakusaidia kwenye ushindi wako. Unawaheshimu na una appreciate kile ambacho unachokifanya wapinzani wako kwenye hiko ambacho wewe unakigombania pia.
Yeah, I do. Mpaka watu wamekuwa selected, mara kuna MC ni wengi hapa Tanzania. Si MC elfu ngapi kwa, lakini nimebahatika kuingia ma MC 8. Hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Yeah. Japokuwa katika kile kinyang'anyiro pia kuna wengine ambao wao wanadhani wakongwe waishaamua kwamba sio wao watashiriki, ambao kuta kuna wengine aisha tayari shapata tuzo zote. Kuna mshikaji wangu ashapata tuzo zote, kwa hiyo mimi sishiriki tena. Kwa hiyo ni respect pia. Kwa hiyo kuna watu wazuri, kwamba haina maana pia kwamba waliochaguliwa wale nane ambao tuko kwenye timu ya watu nane tuliobahatika kwamba ndio wazuri kuliko wengine, hapana. Akasema ni Mungu tu, neema ya Mungu pia. Kazi yetu baadhi tumebahatika kuonekana, tumeingia kwenye kinyang'anyiro.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna yeyote ambaye pengine unamhofia ile kwa kazi yake kwa sababu unamjua nani mzuri nani sio mzuri kwenye kuperform, kwenye kuwa MC, maana wewe ni director of ceremony sasa hivi DC kwenye MC ushavuka huko, au sio? Kuna yeyote unamhofia master of the ceremony maybe?
Wanasema komando achagui pori. Komando akishamweka popote ana uhakika kutoboa na kuishi. Ask ya nobody. Siwezi kusema namuogopa nani na hapana. Mimi najiamini kwa kiwango changu, I know I'm the best. Yote atakayetokea ameshinda, akipita basi well and good. Lakini there's nobody to scare. Sina mtu kwamba namuogopa, sio hatuogopi.
Okay.
Yeah, hilo tunaheshimu tu kaza.
Sawa. Uogopi yote. Ukipewa nafasi moja ya kuambia wapinzani wako unagombania nao kinyang'anyiro, neno lolote la kuambia, unahisi neno gani litafaa wewe kuambia hilo neno?
Wanasema ukishakuwa mshindani uwe tayari, kama you need to be ready for whatever. Kwamba uwe tayari kwa lolote. Unaelewa? Yani kwamba matokeo yatakapo, kwa sababu that's the competition, mashindano. Na mashindano wanaoamua ni watu ambao mmeomba kura, si ndio? Japokuwa na wao husika wenyewe nao wana vigezo vyao ambao end of the day wanakuja conclude kujua mshindi nani. Na maana kuna vigezo ambavyo wameshaviweka. Kama ni hiyo judgment ya umma peke yao kupiga kura, ama kuna vigezo vingine lakini wao ndio wanajua. Lakini pia nadhani kubwa ambayo inafahamika na it's well known, ambayo inajulikana kwamba ni nguvu ya umma, watu wanaopiga kura, atakayeshinda basi kashinda, na atakayeshinda basi kuna ule sema sikubali kushinda sio mshindani. Kwa hiyo atakayepita atakayeshinda yote heri, tutakubaliana na mshindi atakayepita.
Lakini hii tuzo tayari unao kabatini mwako.
Mimi nao ni ile nyingine, ni Best MC of the Year ilikuwa 2022 23 ya Consumer Choice Awards Africa. Hii ni mara yangu ya kwanza, namshukuru Mungu ni kwa mara ya kwanza ndio mimi.
So kama mwaka jana ulikuwepo?
Hii ni mwaka jana pia nilikuwa ni nominee mwaka jana, na hii mara ya pili na compete for that.
Ila mwaka huu utachukua bwana, kila la heri, all the best brother.
Yote heri, tuombe Mungu brother.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nilisha kusikia kazi ya UMC ni kazi ya kuumiza kichwa kwa sababu kuwafanya watu zaidi ya 200 wafurahi, waelewe na wafuate viti kimpangilio is not easy. Kila mtu ana tabia yake na kila mtu ana sifa yake na hadhi yake, si ndio? Lakini pia kuwa daktari pia hiyo kazi ni teule kwa Mungu na ndio maana ni wachache sana. Mungu anateua akili yako iweze kufanya bora wonders. Unazicontrol vipi? Kazi zote zinataka muda na kazi zote zinataka akili pia.
Kikubwa kwanza kuna kitu inaitwa time management. Nataka tujifunze kuheshimu muda. Watanzania sisi kidogo ni wachache ambao wako good kwenye kuheshimu muda, lakini wenzetu wako mbele sana kwenye kuheshimu muda. Maana kwamba unapanga muda wako vizuri, kwamba muda huu natakuwa niwe kazi yangu, labda niko hospitali. Muda huu nikishatoka hospitali basi naingilia nafanya mambo yangu binafsi. Na uzuri wangu kwamba mimi fani yangu ni mtaalamu wa kinywa na meno. Yaani katika field yetu ya dentist hatunaga 24 hours shift kwa hospitali tuliyopo. Hatuna kitu kama hicho kwamba kuna masaa 24 kwamba kuna zamu ya kuingia usiku, hapana. Kwa hiyo tunaingia muda ule wa kawaida ambao ukiingia asubuhi umeshatoka ile 9:30. Otherwise kama unafanya overtime, lakini ukishatoka muda wako basi ule muda wa ziada ndio nafanya mambo yangu haya ya ushereheshaji unaoona.
Okay.
Lakini swala zima la kuumiza kichwa ni kweli, ni kazi ya ushereheshaji inahitaji utuliza akili, kwa sababu unakutana na watu ambao ni audience tofauti tofauti. Unaweza kaingia audience kuna maprofesa, kuna maengineer, kuna madaktari. Sometimes unakuta tunaita mixed audience, yani kuna viongozi, kuna mawaziri, kuna watu tofauti tofauti. Kwa hiyo katika hii fani ya ushereheshaji unatakiwa uwe na weledi kujua uongee nini, usiongee nini.
Do's and don'ts, nini ufanye nini usifanye kulingana na hadhira iliyoko mbele yako.
Okay.
Kwa unavyoenda kwa ajili ya kuanza kuentertain watu, watakuwa watu wa entertain kulingana na hadhira iliyoko pale. Kuna waheshimiwa, kuna wajua tayari hii kazi ni ya kiitifaki, inabidi niendeshe kiitifaki. Kazi ni ya corporate, inabidi niendeshe ki corporate. Kazi hii ni social events, ni harusi, ni send off, ni swala sio la kijamii, labda harambee. Kwa hiyo inatakiwa ubadilike kulingana na tukio unalolifanya.
Okay.
That's what you need to do.
Sawa, vizuri bwana. Ukaribu wako na viongozi mbalimbali wa nchi, one of things ambacho mimi huwa kinanistua sana, nasema huyu jamaa kuna siku atakuja kwa DC alafu watu washtuke, washangae hapa sasa hivi. Umekuwa ukifanya kazi na viongozi mbalimbali, kuna mtu anaweza akajiuliza behind ya hii success ya wewe kuwa karibu na hawa viongozi wa nchi ni nini hasa, MC Big Chris?
Lazima ufahamu kwamba mimi ni mtumishi wa umma brother. Mimi ni mtumishi wa umma na ninapokuwa na viongozi, kubahatika kufanya kazi mbele ya viongozi, ni maana kwamba mimi ni mtumishi wao. Kwa mwaka jana nilibahatika pia kuwa moja MC kwenye shughuli ya Mei Mosi mwaka jana mbele ya Dr. Samia Suluhu Hassan pale Mei Mosi iliyofanyika mwaka jana Morogoro, nikiwa na brother yangu Shabani Kisu. Lakini pia mwaka huu nilibahatika kuwa kwenye Mei Mosi pale Arusha tukiwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango iliyofanyika Arusha pale Mei Mosi, na mimi ndio niwapandisha wale machari wa Arusha wanajiita wadudu. Mimi ndio niwapandisha session. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba anaweza kuonekana anafanya kazi kama hizo, lakini pia kikubwa lazima mfahamu pia mimi ni mtumishi wa umma pia. Kwa kuwa na jirani na viongozi, kufanya kazi na viongozi, kwenda kufanya kazi na serikali, mimi kumbuka pia ni mtumishi wa umma pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongera.
Thank you brother, nashukuru Mungu.
Sawa. Waziri Gwajima ni mama yetu, si ndio? Lakini pia ni miongoni mwa watu ambao unawasiliana nao sana, right?
Ni kweli kabisa.
Okay.
Bosi wangu nikumbuka Dr. Dorothy Gwajima alikuwa pia alikuwa waziri wa afya. Kwa hiyo ni bosi wangu tangu kipindi hicho Wizara ya Afya.
Oh.
Pia hapa katikati tulikuwa na Dr. Ummy Mwalimu ambaye ndiye alikuwa bosi wangu pia Wizara ya Afya, na sasa hivi tuna waziri mwingine ambaye tuna. Kwa hiyo Dr. Dorothy Gwajima alikuwa ni bosi wangu pia Wizara ya Afya. Kwa hiyo ni mmoja ya viongozi ambao si nisemaje, ni one of the my boss ambaye huwa na communicate naye anapohusika na masuala ya kazi yake. Mfano kama kwenye wizara aliyopo sasa hivi ni wizara ambayo inahusisha sana jamii, na sisi kwenye jamii ikiwa ni pamoja kusimamia maadili. Kwa hiyo na sisi moja ma MC ni moja ya kazi yetu kubwa sana kusimamia maadili ukumbi. Kwa mara nyingi kuna kipindi hapa wenzetu walikiuka, walienda tofauti katika washereheshaji wa ukumbini, basi ikatokea akatuita viongozi wa vyama vya washereheshaji, tukaenda pale. Mimi nikaenda kama kiongozi wa chama cha Kisima cha Mafanikio ambacho chama cha washereheshaji, tukaitwa na Mheshimiwa Waziri Gwajima na akatueleza na kutufundisha sheria za mtoto kwamba watoto hawaruhusiwi usiku kuingia kama wale wasimamizi, ni marufuku. Kwa ni vitu ambavyo walikuwa havijui na washereheshaji wengi walikuwa hawajui, na pamoja na wazazi walikuwa wanaruhusu watoto wao kuingia usiku kwenye zile show, lakini hairuhusiwi kwa watoto kutumika kama wale watoto wanamwaga maua, flower girls, hawaruhusiwi kabisa makumbi, lakini tulikuwa hatujui. Lakini kwa sababu Waziri Gwajima ni moja ya kazi zake, yuko very active, anapoona kuna dosari yote imetokea kwenye jamii, yuko fast kutuita, kutushtua na kutufundisha. Kwa hiyo ni moja, mara mwisho nakumbuka tulikaa naye kikao hicho ambacho atuelekeza na tukafanya kazi maagizo yake.
Sawa. Jambo zuri sana. Anachokifanya mama yetu Dorothy Gwajima kupambania maadili, tunaona amejaribu kuweka watu sawa, baadhi ya wadada zetu ambao wanafanya content creators ambazo kidogo zinakuwa zina ukakasi. Ya, anachokifanya mama unakionaje na huruma yake? Mimi ni miongoni mwa vijana ambao pia aliniita, nilifanyaga contact moja ya mwanamke anaishi na nyoka, nikaitwa kwake yeye. Bahati nzuri ni mama ambaye mwenye huruma sana. Take yako ni ipi kwa Dorothy Gwajima kwa namna ambavyo huwa ana treat vijana?
Gwajima lazima tumpongeze kwanza. Ni mmoja wa waheshimiwa ambao wako very active na ana play part kama mama, kwa sababu anapoona kwamba mtoto amekosea, mama kama mzazi anafanya kukuonya, anakukalisha. Ukuta huenda hawezi kukuataki kuhukumu moja kwa moja, kwa sababu unakuta baba wengi unakuta hawajui. Kwa hiyo anakupa onyo, anakukalisha, anakuelimisha na anakupa onyo. Kwa maana ukikiuka mara mbili mara tatu, sasa wewe unataka sheria ichukue mkondo wake. Lakini mmoja mheshimiwa ambaye yuko very active na hata ukimtag tu kwenye Instagram huyo, akiona kuna swala lolote linahusiana na wizara yake yuko active. Kwa kweli, kwa hili mama apewe maua yake, big up sana, kwa sababu anapambana sana. Chochote kinachotokea huyo, sio nani kama CBF katuma content za ajabu kaitwa, I say anastahili pongezi.
Okay. Mama iko vizuri sana.
Mungu ambariki kwa hilo.
Okay.
Yeah, that's what I can say.
Sawa. Sawa. Hivi ilishia kutokea limekuja dili la harusi alafu mpambe akakuharibia?
Wakafanya mpaka akabadilisha MC akawa MC mwingine?
Sijakuelewa kwamba
Ushakupataga deal la harusi, right? Kwa sababu end of the day unachokifanya ni biashara, si ndio? Inabidi mtafute watu waje ili mshereheshe. Ilishia kutokea unachokifanya akatokea mpambe labda kwamba "Ah, bana mimi MC sijamuelewa nini, unajua wapambe tena." Isha kutokea mpambe yote akakaribia mchongo wa harusi?
mimi kwangu haijatokea. Kwa sababu kila mtu akija kwangu, mimi najiamini brother, na nina vitu vingi vya tofauti.
Okay.
Na huwa nawaambia hata kwenye mic, jamani, MC niliyoko ukumbini ndiye MC naongoza kwa ubunifu Tanzania, naongea kwa kujiamini na naongea watashuhudia hapa ndani. Naambia wageni walikuwa hivyo. Unajua huwezi kusema hivyo kama una wonders. Lazima una vitu vya tofauti vinaweza kupelekea kujiamini kusema hivyo. Kwa hiyo mimi najua na vitu vyangu vya tofauti. Kwa hiyo mtu yote akipitia kwangu, akija kwenye kazi yangu akiangalia, aisee uchomoke bro. Kwa hiyo mimi haijaitokea eti mtu anaribia kwa sababu mtu mimi kazi zangu zinajieleza. Naambia sipate shida haya. Nataka kufanya comparison, chukua kazi yangu, chukua na MC wako na MC na MC, weka hapo kumfanya comparison, utapata majibu.
Twende mjini.
Mimi haijaitokea kitu kama hicho.
Sawa, vizuri, haijatokea. Wapambe wana nafasi gani kwenye kuharibu mahusiano ya watu?
Kuharibu yani kimaanisha wapambe marafiki au
Marafiki wapambe wale ambao kamwona labda mwanamke wangu na mwanaume fulani, hata kama walisoma wote, labda alihagi tu nini, kuniletea taarifa zile za kuchonganisha.
sasa hapa kuna usema sema za kuambiwa changanya na za kwako. Inawezekana ambao alisoma naye labda huenda alishawahi kumapproach huyo dada akakataliwa. Kwa sababu ukuta wanaume kuna zile hasira bado zinaishi. Alafu mwenzie akaja akampata. Kwa end of the day watu namna hiyo huwa wanakuwa na roho ya kwa nini? Kwa nini apate mwingine mwingine akose? Kwa hiyo swala zima la kuharibiana huwa lina happen. Kwa hiyo inapotokea ukiambia hivyo, sasa wewe mwanaume ambaye unaambia ambaye ndio mume au mwanamke ama ndio mchumba wa mwanamke, inatakiwa utafakari, tumia akili za mbayo za kuambiwa, changanya na za kwako. Ukiambiwa tu ukachukua maamuzi moja kwa moja utakosea. Utakuja kukuta umempoteza mwenzio wakati bado unampenda na bado anakupenda. Kwa hiyo maneno ya kuambiwa haya changanya na ya kwako, usikurupuke tukafanya kazi anaweza kukupoteza. Yeah.
Okay. Sawa. Wapambe pia wana nafasi kubwa sana maybe ya kurekebisha mahusiano, ya kujenga mahusiano watu wanapokuwa wamezinguana.
Yeah, inategemea kwa sababu sio marafiki wote ni wazuri. Kwa marafiki ambao ni wazuri they can do it. Lakini marafiki ambao wana uwezo they won't do it. Na sio kila rafiki kumwamini 100%. Japokuwa katika marafiki hao wachache wapo ambao wanaweza wakafanya waka behave good ambao wakakushauri vizuri.
Okay. Wapo ambao watakaozingua.
Kabisa wapo pia, hawakosekanaji.
Sawa. Usha kupata mikasa harusi umeifungisha vizuri tu, watu wameishi vizuri, wapambe wakaja wakaharibu kiasi kwamba ukaja ikabidi utafutwe ili uweze kusuluhisha.
Hiyo ishanikuta, nishafanya kama mbili hivi na zikawini zikaendelea.
Okay.
Yeah, lakini moja kidogo ilikuwa ngumu, ile ilishindikana. Ibidi yani kwa hiyo ni kwamba alikuwa ilikuwa haikuwa harusi per se, ilikuwa ni kwamba bibi harusi aishanilipa mimi advance, washalipa kila kitu, ukumbi washalipia. End of the day ikaja ikagundulika bibi harusi ana ujauzito wa mwanaume mwingine. Na zimebaki kama mwezi mmoja sijui kufunga ndoa.
No my.
Na mwanaume ambaye ndio anatarajia kwenda kumuoa anapata taarifa. Bro, ndoa ilishia hapo. Hamna kilichofanyika.
So mambo alikuwa anajua labda ujauzito ni wa kwake.
Jamaa alikuwa anajua ujauzito kwake. Lakini akipiga timing calculation akiona mbona hii miezi ambayo umepata ujauzito mimi nilikuwa niko nje ya nchi, sikuwepo. Hii miezi miwili ambayo umepata ujauzito mimi sikuwepo. Mimba ya nani? End of the day akamtati bibi harusi akaja akasema ukweli. Jamaa akamwambia hapana, I'm sorry. Ikabidi ailishe.
Wewe uregeshe kibonda kidogo.
Na mimi nikaulisha advance kwa sababu sina ujanja, ushanipa advance ili ni unajua moja ya watu ambao huwa tunapenda kuona mahusiano watu wanaishia vizuri mpaka mwisho kwenye ndoa ni sisi ma MC. Kwa sababu nyinyi mnapopendana kiukweli, mkiingia kwenye mapenzi ya dhati mkaoana, ndio ajira zetu sisi. Nyinyi msipoona mkishaji kwa juu, sisi tunapata wapi hela yako? Hela yetu sisi nyinyi mshafunga maisha, mmeamua kuoana, ila sisi ndio tunapata, ndio ajira yetu.
Okay.
Yeah.
Sasa si noma sana. Na hiyo ya kwanza ambayo walipatanisha ilikuwa shida ni nini labda?
Ilikuwa ni mambo wanaosema marafiki. Bi harusi kaambiwa hivi, bwana harusi kaambiwa hivi, end of the day sasa ikawa ni mabifu. Kwa nilichokifanya mimi na utaratibu, siku moja kabla sijaingia ukumbini, siku moja au siku mbili kabla lazima niongee na maharusi. Pia nawafundisha nini tunaenda kufanya na nawapa planning zangu, tutaenda kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini vile sasa kufanya hiyo inanisaidia pia kujenga urafiki na maharusi. Kwa sababu hata hujaingia ukumbini tayari kwa maharusi tushaanza kufahamiana. Kwa hata inapotokea mtu ana shida ya ndoa, ni wao pia wanafanya kwa sababu mimi kumbuka mimi ni social worker, nimesoma counseling, nimesoma psychology. Kwa hiyo niko vizuri kwenye counseling pia.
Okay.
Kwa hiyo inapotokea mabifu, kuna moja ishakuja nikaisuluhisha na ikaenda vizuri mpaka leo, thank God for that.
Okay.
Yeah.
Sawa, nataka tumalize na hili la mwisho. Unavyoona mfano mahusiano ya Diamond na Zuchu kukurupuka, siku Zuchu anaamka tu anasema niko single nini nimeachana. Ina present kuna baadhi ya wanawake kweli wako hivyo kwamba mwanamke akikasirika tu kidogo anakuwa iko very simple ku specialize kwamba ameachana na mtu.
Ndio jinsi ambavyo wanawake walivyo watu kuzirazira maybe.
Unajua brother, kwenye kuhandle mihemko ya mapenzi kati ya mtu mmoja na mwingine mwingine tofauti. Kuna mtu mwingine ukuta labda ametendwa, amepigwa na kitu kizito kichwani. Wakati huo anachukua maamuzi ya mwisho, mimi sitaki, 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 anaamua maamuzi, anaenda mitandaoni, anaandika vya kuandika. Ndio maana nasema hivi siku zote brother, usichukue maamuzi unapokuwa una hasira. Ukichukua maamuzi yote unatoa wakati wa hasira, sio maamuzi sahihi. Na vile vile nakwambia, never promise anything when you are happy. Yaani usiahidi kitu chochote kama unafurahi imekupitiliza, utaahidi uongo. Kwa hiyo unakuta amechukua maamuzi akiwa kwenye hasira, lakini hasira baadaye ikikaa ikiisha anajiuliza, hivi nafanya hivi kwa sababu gani? Je, impact yake au madhara yake ni nini ya hizi hasira anazofanya? Kwa hiyo unakuta baadaye umekaa umejiuliza, akili imekukaa sawa, unaanza kujutia ule uamuzi ambao ulichukua awali, kwa sababu ulichukua tu kwa sababu ya hasira. Ndio maana nakushauri kwamba usichukue maamuzi yoyote unapokuwa na hasira. Kwa hiyo inawezekana Diamond na Zuchu, kwamba Zuchu anatokea ameandika mitandaoni, mimi namwacha sitaki, labda anakuwa amekurupuka, by that time anakuwa amezidiwa na hasira, hajui nini afanye, anaona moja kwa moja sehemu ya kuweza kuhemea au kutoa yale machungu yake aliona moyoni kuandika mitandaoni. Baadaye unakuta bado ngoma imeenda, wamekuja masuluhisha, wameombana radhi, wameombana msamaha, wanarudiana tena.
Okay.
Kwa hiyo baadaye unakuta anajutia, da, nishapost ile inakuwa. Kwa hiyo tunachoweza kushauri kwamba pia tusifanye maamuzi yote unapokuwa na hasira. Na vile vile usiahidi chochote unapokuwa na furaha iliyopitiliza, kwa sababu utaahidi uongo. Ukichukua maamuzi wakati una hasira sana, utachukua maamuzi ambayo sio sahihi, baadaye utajutia.
Okay.
That's what it is.
Sawa. Mimi nakushukuru time yako. Lolote la kuambia Watanzania na wapigaji kura kwenye tuzo, maana ni kesho.
Kura mpaka sasa hivi zoezi la kura lishamalizika, mwisho ilikuwa ni tarehe 20 nadhani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasubiri hiyo kesho, Mungu akijalia, ndio finali yenyewe, nani anaibuka mshindi. Basi tutakuwa tayari kumpokea.
Sawa. Kila la heri my brother.
Bana, asante sana bro, thank you very much.
Yo, huyu ni MC Big Chris by the way, mimi ni miongoni mwa mashabiki zake kwa kile ambacho huwa anakifanya. Sherehe ni jambo la kwanza, lakini kufurahi kwa sababu ndoa ni jambo la kufurahi bwana, lazima mcheke na ni memory ambayo pengine inaweza ikawa moja kwenye maisha yenu, ama watakaobahatika kurudia watarudia. Yo, mimi ni Kasamalo, behind of the camera, mtaalamu wa trading kabisa, Forex, Omali Kitemo, Pedeshe Kitemo.